Masumbwi. Leo ni 10 knockout ya mama. Chuchu, tuko vizuri?
Salama, mshukuru Mungu.
Mimi kabisa.
Kabisa.
Mzee.
Mazoezi.
Shamsa, tuko vizuri?
Niko poa kabisa.
Tuko vizuri kabisa. Siku mpole kiasi.
Sana. Sana. Tofauti.
Watu wakiona kwenye muka wanakuogopa.
Of course.
Wanajua mdomo umelala.
Kumbe sina lolote.
Unajua tusibale wapi.
Ah, wapi simfikiri. Mimi kwenye kazi tu, nikizimwa kamera basi. Huyu ndo Shamsa.
Tuzungumze kuelekea knockout ya mama. Phase 2 mabondia wazao wanaenda kucheza. Nyinyi kama ma celebrity na mashabiki kama na yenu, mnaenda kuambia mashabiki zenu kuelekea knockout ya mama. Tuanze huku, tuanze huku.
Nataka popote sawa. Ah, sijui nianze wapi, ila mimi naiona kabisa ni knockout ya mama hii ya tarehe 26. Kiukweli ni naiona kabisa ninaenda kuweka historia katika nchi hii, kwa sababu kwanza japo tayari inaweka historia kwa sababu hata hiyo hayo mashindano hayajawahi kufanyika kwa mara ya kwanza tangia miaka hiyo, unaambiwa ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Uzuri zaidi mama ukishinda hana baya mama na zawadi juu. Kwa hiyo yani mimi niwaambie tu tujitokezeni, tujitokezeni kwa kweli. Mama anajitahidi sana kutusapoti, ni kwa ajili yetu, ni burudani pia. Ukiangalia Mungu ameleta hawa boxing, Mafia Boxing kwa ajili ya kutuburudisha pia. Kwa hiyo sasa tujitokezeni, tutie nguvu zetu, tukaone, tukaenjoy, na pia ni siku nzuri, ni siku ya sikukuu bado eh. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu tukutane Dome Masaki tarehe 26, tukaenjoy, tukafungue boksi letu vizuri sana, tuchukue mkanda wetu vizuri sana, tuchukue na tunapoliza mama pale na zawadi ya mama. Najua tu mama hana baya, yani kwa mama sina wasiwasi naye. Kwa kazi ni kwetu kujitokeza kwa wengi.
Shamsa, wewe ni shabiki wa bondia gani?
Ibra.
Ibrahim Mati. Kwa nini Ibrahim Mati?
Napenda jitihada zake, hana ngumi za uongo. Yaani ngumi yake ikitua unaona kabisa ngumi imetua ya mwanaume.
Kuna mabondia na ngumi za uongo.
Ah, wengine za upepo ambazo hata mimi naweza nikazipiga, lakini Ibra anapiga ngumi yenyewe. Alafu na pia namshabikia kwa sababu pia mume wangu ndo mtu anayemfuatilia na nampenda sana. Kwa hiyo mimi nikajikuta tu nampenda Ibra.
Unamwahidi nini Ibra kuelekea knockout ya mama?
Na chomwahidi, namwahidi au yeye aniahidi kwamba atatupa ushindi?
Wewe sauti. Unamwahidi nini?
Mimi nachomwahidi nipo bega kwa bega na yeye, nitamshangilia mwanzo mwisho. Yaani akipigwa apige, yani tupo naye. Ni wa kwetu na tunatamba naye.
Nyie ni wazazi. Boxing ni mchezo hatari na mchezo ambao watu wengi wanaogopa, wazazi wengi sana. Mko tayari kuwa support watoto wenu kama ataamua kuingia kwenye boxing?
Of course, why not? Kama ni dream yake mwanangu, it's okay, nitamsupport. Cha msingi sina maana atakuwa anafundishwa, atajua jinsi ya kujikinga pale anapocheza, kujiprotect, ikitokea umepigwa ni bahati mbaya. Hata sisi kwenye uigizaji sometimes unaweza ukakimbia, ukaanguka, ukavunjika mkono. Kwa kila kazi ambayo inakupa risk na changamoto yake. So ikitokea leo mwanangu Tele akiniambia mama, hii ndo dream yangu, it's okay, lakini bahati mbaya Tele sio dream yake, kwingine yupo huko.
Yaani dream yake ni nini?
Ah, wewe acha. Yaani bana, mchezaji mpira mzuri sana. Anacheza sana mpira jadi. Kwa hiyo namuona mbali huko kwenye mambo ya kupigana.
Unaona kama Faisal au Samaki.
Eh? Ah, yani zaidi kwa sababu mwenyewe kutajia hao wachezaji wake huko, yani hafikiria hapa. Unajua watoto wa sasa hivi, muona kama Terry Jade na watoto ambao yani shule zao zinawapa wanakuwa na wanajitambua wakiwa wadogo, wana confidence, kwa hiyo wanatembea kwenye ni sisi kazi yetu ni kusupport tu basi na kumsomesha na kuhakikisha anatimiza ndoto zake basi.
Yeah. Confidence, kuhangaika.
Tofauti na sisi enzi zetu sisi tunasoma kipindi hicho mpaka ufike shule sekondari.
Oh. Ah, sisi soma we polisi wewe, ulinde familia, nda na dumu letu shule, maisha yanaenda.
Yeah.
Shamsa, kwanza hongereni, ni muda mrefu sana mpo kwenye tasnia, huenda nyie mnaigiza, hata sisi wengine huko sisi tunaoje hatukuwa tutegemea kama siku moja tunaweza tukafanya mahojiano na nyinyi. Siri ni nini iliyowafanya kukaa muda mrefu tofauti na kizazi cha sasa hivi cha 2000 kwenye Instagram, ambao ukiwa na muonekano mzuri, makalio mazuri, basi wewe ushakuwa mwigizaji?
Ah, tofauti ni kwamba sisi tumeingia kwenye uigizaji kwa sababu ni tunapenda uigizaji na ni kwa sababu ni kazi yetu. Hao wengine walioingia ni wameingia kwa sababu wanataka waonekane, wakishaonekana watoke wakafanye mambo yao ambao wanataka kuyafanya kwa urahisi. Lakini sisi ni kazi yetu iliyotutambulisha, tunaiheshimu, tunalea familia, tunafanya kila kitu kupitia sanaa. Ndio maana tuna nidhamu ya kupitiliza kwa sababu tunajua ndio chakula chetu.
Ndio maisha yetu, tofauti na hawa wanakwambia nataka waonekane, akishapata na followers kule, sio TikTok wapi, kamaliza, akipata simu moja huko tajiri kamaliza. Sio malengo yao. Ndio maana wadumu wanatuacha hivi, yaani wewe waigize waigizavyo, mtu atokee kwa mkoani akija lazima atatutaja sisi, kina anti, kina Wema, kina nani, ndivyo jinsi ilivyo. Na hawezi kuipindua hiyo. Uongo.
Wanakupeni heshima kama ambayo mnastahili kupewa kwa namna mlivyotengeneza hii barabara?
Of course. Kabisa.
Wakina nani?
Mashabiki, si ndio?
Hao wasanii wanaokuja.
Hao wachache, wengine wana mbwembwe hao.
Ah, hapo changamoto.
Uongo.
Changamoto.
Ni wachache sana ambao wasanii ambao wametukuta wakawa na ile heshima. Wengi wanadanganyika vile na hivi. Zamani unajua siku enzi zetu kubandika nywele ndio hizo feki, siku hizi original na feki zinajulikana. Kwa hiyo sasa akiona amebandika yake original yako ni feki, ndio kabisa heshima hamna. Kwani tunawaangalia tu, tunajua muda ni mfupi, bwana ishia pale. Yani hawana baraka zetu wasanii wengi ambao wameingia sasa hivi, yani hawana heshima, wanadanganyika na ile TikTok. Na tena maproducer wakiwaambia kwamba wewe utakuwa star, ukicheza hii moja umekuwa star, na wadanganya kwa na mimi nakishacheza pale basi yeye ni star, kwa anaanza kukuvimbia. Kumbe ustar si rahisi kiasi hicho. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi Shamsa Ford, lakini kusema mimi star naogopa, najiona bado sijafikia, si unanielewa?
Na mmewezaje ku maintain hicho kwa bila skendo, bila kuoneni
Kujitambua.
Maintain kwa sababu nishakujibu, kwa sababu tunajitambua,
kwenye app ya Mange?
Yaani ni kujua unataka nini, yaani kujua unataka nini, kujitambua, kustiki, kuiheshimu.
tunajitambua. That's it. Hii ni kazi yetu.
Unajua kila mtu ana ndoto yake. Wewe unasahau mimi nimeamua kuwa mwigizaji kwa sababu ni kazi yangu, nitaiheshimu.
Yeah,
Kwa hiyo haihusiani kuharibu mimi heshima yangu.
of course.
Umenielewa? Sasa kila mtu anapokuja anakuja kivyake. Sasa tofauti wa sisi watu wa zamani, umenielewa, ni kwamba tumekuja kikazi, sasa tumekuja kwa show off.
Of course.
Umenielewa? Yaani kazi yangu ndio itanifanya wewe unipende au unijue.
Unijue.
Lakini nyie pia ni maproducer na tunaona mnachaguaga bwana fulani anatakiwa kae hapa.
Sio kiki, ndio maana unaona lakini ni story ndio tunamhitaji mtu. Yaani story ndio tunamhitaji mtu fulani akae hapo. Lakini sasa mwisho wa siku ndio lazima awe Shamsa mwingine kama Shamsa, sababu kuna watu wana ndoto kama anataka kuwa kama Shamsa, kuna mtu anataka kuwa kama Chuchu Hansy.
Alafu
Kwa hiyo lazima tuwashike mkono, lakini sasa je,
Hawapo sasa hao watu.
tunahitaji watu ambao wana, yani tunahitaji mastaa wapya, lakini wanashindwa kuitumia nafasi vizuri wenyewe. Wanapewa nafasi lakini hawazitumii vizuri. Yes.
Kwa tatizo lao unaweza kuwaambia nini watoto wa 2000?
Wajijue wenyewe na familia zao.
Chuchu, neno lako watoto wa 2000.
Dunia imebadilika sana. Wasifikirie hapa, mimi nashauri wasifikirie hapa kwa sababu na mtoto wa kike mkubwa tu. Kwa hiyo wasifikirie hapa, wafikirie maisha yao baadaye. Kuna maisha hapa alafu kuna maisha yale kule. Kwa hiyo yani hiyo sio sifa, kwa sababu watu 2000 wana hivi, watu 2000 wana hivi. Sasa maana hata mtu akifa akipitishwa kwa mtu unaogopa kuona maiti.
That's not okay.
Lakini mtoto wa sasa hivi mtu anaona maiti haogopi na analala usingizi mzuri.
That's
Mtu anadate na baba yake ambaye anajua anaweza kumzaa kwa kusimama. Sijui umenielewa. Kwa hiyo wajitambue, kwa sababu watafika mpaka umri wetu utakuwa umechoka sana.
hawezi kufika umri wetu. Yaani watu wa 2000 wengi sasa hivi wamefanya makubwa kushinda sisi.
Mara watakuwa wameshuka.
Yaani wakisimama na sisi wamekomaa na yale mambo wanayoyafanya, kuonekana wazee. Kwa kuna wengine hata wakikuamkia unasema mbona kama mwenzangu kagota, kumbe mtoto wa 2000 wamechakaa kwa ajili ya mambo wanayofanya.
Shisha tu moshi tu kwenye mashisha.
Wamekaa wamevuta mani ni isma, yaani kila kitu wanafanya, wanaona wenyewe ndio ujanja, kumbe wanajaribu. Mabinti enzi hizo tulikuwa sisi mabinti tuna nidhamu, mabinti tunaenda na muda, tunaheshimu waliotutangulia, lakini mabinti hawa Mungu awasaidie.
Ana shukrani kwa time yenu.
Asante.
Asante, tumepata kitu kizuri.